Ila mutashabihi, dalili ambayo ipo jirani na kuleta utata, inabidi dalili hiyo aibainishe. Tunaendelea na mada yetu hii baada ya kukubainishia umuhimu wa mada tulionayo hapa, na lengo zima la kutuikaza hapa ni kutaka kumvuta maamuma ili tumtambulishe apate kuelewa nini hasa makusudio ya khilaf na ikhtilaf, wamekutana katika lipi, yani wamefanana katika lipi na hawakufanana katika lipi. Hapo hapo atakuwa atafaidika na kuhadharishwa tayari na hizi dawa za kudai sisi kuwa kitu kimoja, eti maswahaba waliikhtilafiana lakini wakawa waheshimiana katika rai zao. Hizi ni akwali za upotofu, kutaka kuwateka wale ambao kwamba hawakupanga muda kwa ajili ya kwenda kuisoma dini yao. Na hizi akwali, kauli hizi, watu wanataka kusafirishia mirengo yao iliyokuwa haipo sahihi katika dini. Maana utaambiwa kwamba lazima tuvumiliane kama walivyovumiliana maswahaba. Ni sahihi maswahaba walivumiliana, lakini walivumiliana katika lipi? Na je, hili linaloitwa kuvumiliana kwa maswahaba ni hili tulilonalo sisi? Kwa nini watu wasibainishe kwanza uvumilivu wa maswahaba baina ya wao kwa wao ulikuwaje? Sababu zake ni zipi? Mambo yepi yaliyempelekea yule aende hivi na yule aende hivi, mwishowe wakavumiliana? Hivyo natumai mada hii siyo ngeni kwa kila mmoja wetu. Naweza nikasema, nasubutu tena kusema kwamba mada siyo ngeni, maana hata majuzi majuzi amepokewa jamaa hapa Tanzania, kama kuna kikubwa alichokizungumza kutoka kwao si kingine zaidi ya watu kuvumiliana. Tuvumiliane katika lipi? Hawa watu wana lao jambo na lao jambo siasa. Kwa bahati mbaya sasa watu pia husingizia kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifanya siasa, lakini wasibainishe ni siasa gani aliyoifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siasa kama Rasuli kafanya siasa, kama kafanya siasa, sio hii siasa yako. Rasuli alifanya siasa ya kuwavuta Aus na Khazraj waliokuwa ni mahasimu Wawe ni kitu kimoja katika dini. Na alhamdulillah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifikia lengo hili na wakajikuta Aus na Khazraj wamekuwa kitu kimoja, wamekuwa ni ndugu katika dini. Na baada ya udugu wao kuthibitika, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Hii ni khitab min Allah ila Aus wal Khazraj. Allah subhanahu wa ta'ala anawahutubia Aus na Khazraj, fa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, shikamaneni na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wala musifarikiane. Washkuru ni'matallahi alaikum, na kumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum wa asbahtum bini'matihi ikhwana. Neema yenyewe ni ipi? Kumbukeni mulipokuwa ni maadui, siku nenda siku rudi, kila leo mwasakamana, mwauana, mwapigana. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta neema yake akaziunganisha nyoyo zenu, mkawa kitu kimoja, mkawa ni ndugu, na mkajikuta kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala mwanza kuzikana, mwatembeleana nyinyi kwa nyinyi, jambo lilikuwa halipo kati yenu Aus na Khazraj. Na hali ya kuwa Aus na Khazraj hawa ni watoto wa ukoo mmoja, babu yao ni mmoja, alitokea Yemen. Ni ishara tu. Hawa ni ndugu, walihtilafiana kwa kipindi kikubwa. Babu yao alizaa mmoja anaitwa Aus na mwingine Khazraj. Hawa watu wakazaana, wakazaana, ndugu hawa wakazaana. Koo zilipokuwa kubwa wakajikuta hawajuani tena, kana kwamba ni koo mbili tofauti. Kama yeyote atadai siasa kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akafanya siasa, basi atambue kwamba siasa aliyoifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ya kuwafanya mahasimu wawili wawe ni kitu kimoja. Na siasa nyingine aliyoifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ile ya kuwavumilia Mayahudi waendelee kubaki na dini yao ya Uyahudi na kuvumilia baadhi ya makabila waendelee kubaki na dini zao za kijadi, makabila ya Kiarabu, bila kulazimisha mtu yeyote aingie katika dini hii. La ikrah fi din, kad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Katika dini hakuna kulazimishana. Umebainika uongofu wazi wazi ni upi kutokana na upotofu. Lililobaki ni kila mmoja kuamua, wala hatuwezi kubaguana hapa duniani Kwa misingi ya kiitikadi. Hapana, hii nayo ni njia ya upotofu, bali tutatambuana kwamba yule ni Muislamu na yule siye basi. Ama watu kutaka kubaguana kwa misingi ya itikadi, hii nayo ni moja ya upotofu, ni aina ya upotofu, inaomba kila mmoja ajiepushe nayo. Tena na kuasa wewe Muislamu kama Muislamu, jitahidi usimbague yeyote, hata kama atakuwa si Muislamu, na uwe mvumilivu ikitokeza umebaguliwa. Usilipe ubaya kwa ubaya, maana katika swala hili la kuvumilia na kutokulipa ubaya kwa ubaya kuna ibra, kuna somo ndani yake. Unamsomesha indirectly yule mwenye kukubagua, maana yawezekana akakubagua kwa lengo la kutaka kukuprovoke hivi uje juu, hali ibadilike. Utapovumilia na ukamnyamaza, utakuwa umethibitisha mambo mawili haraka haraka. Jambo la kwanza, unathibitisha kwamba la darar wala dirar, kwamba sisi Waislamu hatuanzishi ubaya wala hatutatui ubaya kwa ubaya. Yani hapo unamfanyia dawa. Na jambo la pili, wathibitisha wazi kwamba wewe umeshiba mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mada tulionayo siyo mada mpya na siongeni kwa watu, ila ina picha ya ugeni. Maana muondoko ninaozungumza leo katika area yetu, naweza nikasema sikubahatika bado kupata mtu aliyezungumza miondoko hii. Na nikisema hivi sijadai kwamba wazungumzaji hawakiri kuwekwa ikhtilafu, ila tatizo tu upande wao wanaokiri ni kana kwamba hakuna ikhtilafu. Maana hata katika hawa Ahlus Sunna wal Jamaa huja baadhi yao wakazungumzia swala hili kwa njia ambayo naiona siyo sahihi. Kivipi? Maana kuna walioitakidi kwamba madamu wewe hukusoma madrasa walizozisoma wao, ina maana wewe sio kama wao. Swala hili natumai halisahauliki kiasi ambacho kwamba imewapelekea maamuma wafikiri kwamba lau utakwenda kusoma Eneo lisilokuwa walilokwenda kusoma mashehe zao, yani wewe huwezi ukaja na kitu kinachokubaliana na haki. Masaili haya tutayanakish, tutayazungumzia katika safari yetu hii kubainisha. Kwa hiyo walionitangulia kuzungumza mada hizi wazibainisha kwa njia mbili. Njia ya kwanza, kukiri kuweko ikhtilafu na madai ya kwamba tuwe kitu kimoja. Maswahaba waliikhtilafiana, lakini wakaheshimiana katika ikhtilafu zao. Wanalao lengo, lengo lao ni siasa. Lengo lao la pili nilibainisha kuvunja misingi ya wala walbara. Ama upande wa pili wanaozungumzia hii mada kukiri kuweko ikhtilafu, waikiri kwa njia moja kwamba ikhtilafu kuwepo ipo, lakini yeyote ambaye hakuwa kama wao, hakusoma madrasa walizozisoma wao, eti yupo katika upotofu. Kwa hiyo miondoko tutayoondoka nayo hapa, tutafanya jamu baina mirengo miwili. Katika mrengo huu tutayatoa yasiyohusika na dini na tunayaweka mezani yenye kuhusika na dini. Na katika mrengo wa pili tutayatoa yasiyohusika na dini na kuyaweka mezani yanayohusika na dini, yani intisaf, yani alwasatia. Hatutofikia hii wasatia ila kwa kupitia baadhi ya maswali ambayo tunataka tuyatreat, tuyazungumzie, tuyabainishe bikadri listitaa, kiasi cha uwezo wetu, nayo ni kama yafuatayo. Swali la mwanzo ni je, ni kila liitwalo linalodaiwa kuwa ikhtilafu ndio litachukuliwa kuwa ni ikhtilafu? Hilo ndio swali la mwanzo. Je, kila linalodaiwa kuwa ni ikhtilafu katika dini na tuvumiliane, hivyo ndio tulichukue kwamba ni kweli ni ikhtilafu? Lakini pia na upande wa pili, je, ni kila litalokanushwa kwamba halina ikhtilafu ndani yake ndio itachukuliwa kweli kwamba halina ikhtilafu ndani yake? Swali jingine ni je, kuna waliokanusha kuweko ikhtilafu ndani ya dini? Swali jingine ni je, mashehe Na wahubiri waelewa athari za madai ya kuweko ikhtilafu ndani ya jamii na athari za madai mirengo ya kuashiria kana kwamba ikhtilafu haimo ndani ya dini? Swali jingine, je, pamoja na kubainisha kuweko ikhtilafu au baadhi ya watu kudai kwamba ikhtilafu haipo, hivyo jamani, ndio hapana uwezekano wa mtu na mtu aishi kwa amani hapa duniani? Swali la mwisho ni je, hivyo kuna miji maalumu au maeneo maalumu ndiko kunakotolewa elimu iliyo sahihi tu, na maeneo mengine hakuna elimu iliyo sahihi? Haya ndiyo maswali ambayo kwamba tunatarajia kupata jawabu kuyahusu maswali haya kwa lengo la kubainisha mada yetu al-khilaf bismi al-ikhtilaf, kufarikiana kwa hoja ya kuweko ikhtilafu katika dini. Naomba kwanza kubainisha nini maana ya ikhtilafu. Ikhtilafu maana yake katika lugha ni hali ya mtu na mwenziwe kuwa na mirengo miwili tofauti. Ikhtilafu yamaanisha baina ya watu wawili, kila mmoja ana njia yake ya kuyachukulia mambo. Hiyo ndio ikhtilafu kilugha. Ama ikhtilafu kidini ina maana jirani na maana ya lugha, ingawa tutabainisha baadhi ya mambo. Tunakuomba wewe maamuma ukae makini, uelewe kwamba yeyote atayedai kuweko ikhtilafu katika usulu din, huyo ni muongo na ni mpotofu. Tunakuomba uelewe kwamba dini hii ina fani nyingi Zote zinaitwa za dini. Sasa ikhtilaf haikubaliki katika fani moja, fani ya itikadi. Yeyote atayekuwa na itikadi tofauti na ya kwako, hiyo haiitwi ikhtilaf, inaitwa khilaf, yani inaitwa kufarikiana. Na itikadi ndio ambayo inayoitwa usulu dini. Lakini pia katika masaili ya kubainisha usulu dini pana utata pia, maana walio wengi tunakuwa tunazungumzia usulu dini kijuujuu bila kubainisha kwamba pana ugumu pia wa kuainisha lipi na lipi laingia katika usulu dini na lipi haliingii katika usulu dini. Kama nilivyoashiria kwamba mada ina unyeti wake, kwamba mada inaomba techniques za uzungumzaji. Kwa kweli mada ni nzito, maana popote utapoelekea katika mada hii, lolote utalitamka katika mada hii, basi muda wowote waweza ukamjia utata msikilizaji, hasa hasa ikiwa msikilizaji hakuvaa miwani, yani hana zawadi mbili tatu za kidini. Maana sisi tumefikiri kwamba usulu din ni arkanul Islam, nguzo za Uislamu, na kuongeza nguzo za imani. Hapo ndipo watu wanavyofikiria kwamba hizi ndio usulu dini. Hapana, hizi sio usulu dini, labda tuziite tauhidi. Ama usulu dini ni ngumu, ni ngumu kabisa kabisa kuziainisha 1, 2, 3, 4 kwa idadi maalumu. Pana ugumu sana, ila kuna kaida, kuna principe tutakupatia wewe uitumie ili kubaini lipi ni usulu dini. Kwanza kabla ya kukupatia principe yenyewe, kaida yenyewe, naomba tu leo, usiku wa leo, toka mguu mosi mguu pili, ingia msikitini kwako usiku wa manane, kiza totoro, halafu fanya zoezi lifuatalo. Anza kuzihesabu nguzo zilizoko msikitini kwako, idadi yake ni ngapi usiku huo wa kiza totoro. Baada ya zoezi hilo, fanya zoezi la pili. Hebu kadiria masafa yaliyokuweko baina yako na nguzo la kwanza lililokukaribia pana mita ngapi? Usiku kiza totoro. Bila shaka Idadi ya nguzo hutoijua, maana ni kiza totoro, utakuwa huoni nguzo zenyewe. Uhakika wa masafa wa nguzo iliyo jirani na wewe hutouelewa, maana itakuwa ni kiza totoro, maana hata hilo guzo liliyoko jirani hulioni lipo wapi, maana kiza totoro. Zoezi la tatu, usiondoke maadamu umejikuta upo kizani, kiza totoro, baki hapo hapo msikitini,